Zikiwa zimesalia saa chache kongamano la siku tatu la kilimo cha kahawa kuanzia katika kaunti ya Meru, baadhi ya wakulima wa kahawa wametaka ajenda ya mkutano huo iwe moja tu: jinsi mkulima atakavyoiuza kahawa yake moja kwa moja kwa wanunuzi bila ya kupitia mawakala. Tulifika katika kiwanda cha kahawa cha Ndaroini Mathira, kaunti ya Nyeri, ambacho kwa miaka 9 sasa hakijamlipa mkulima chini ya shilingi 100 kwa kilo ya kahawa. Kisa
We have so much ventured to the direct market. We have tried our best to avoid the Nairobi Coffee Exchange, which have been buying coffee at a very low price.
Ni jambo ambalo Joseph Mukuha, mwenyekiti wa wakulima wa kahawa katika kiwanda hicho, anasema limewasaidia kufaidika na kilimo cha mmea huu, na ndilo jambo la kipekee wanataka kongamano la Meru liangazie zaidi.
There should be no much talk of anything else apart from the direct sales. Anything short of that would be a waste of time.
The solution ya kahawa ni growers to buyer. Tukipata hiyo, hii shida ingine yote imeisha.
Mkulima wa kahawa aweze kupata pesa katika mfuko wake, kwa sababu hayo ndio makadirio yetu na hayo ndio mambo ambayo tuliweza kuahidi wananchi ya kwamba tutaweza kuweka pesa katika mifuko yao.
Hasa wale watakuwa wakiwakilisha wakulima, wasipeleke tumbo zao, waende watetee mkulima, kwa sababu mkulima haja yake ni pesa. Akipata pesa anarudi kwa shamba.
Serikali imepania kuwaondoa mawakala 17 walioko kati ya mkulima wa kahawa na soko lake. Kamau Mwangi, K24, kutoka Mathira, kaunti ya Nyeri.